Kwa maana ya kujifunza, nyote nyie ni mashahidi. Klabu yetu ilikuwa na muda mrefu haijacheza Champions League, lakini ndani ya hii miaka miwili tangia rais wetu Engineer Hersi Said amechaguliwa kuwa kiongozi wa hii club, kumekuwa na progress kubwa sana ya timu yetu. Last season kwenye CAF Confederation tulikwenda mpaka hatua finali. This time around kwenye CAF Champions League baada ya muda mrefu tumeingia baada ya miaka 25 tumeweza kuvuka malengo ambayo tulijiwekea makundi na tukaenda pia mpaka hatua robo finali. Kwa hiyo kuna experience tumepata hapo ambayo tunaamini next season inaweza kuja kuwa na msaada mkubwa kwetu kwenye kuyatafutia malengo makubwa zaidi.
Ally Kamwe,
Ali, ulikuwa unaonekana kujiamini sana press ya kwanza Dar es Salaam mkatoka sare, ikiwa wengi wetu tulikuwa tuamini kwamba Yanga anaweza akafanya kitu dhidi ya Mamelodi Sundowns kutokana na rekodi ya Mamelodi Sundowns, matokeo klabu vikubwa kama alichofanyia Al Ahly. Kwa hiyo tunaamini ukame wa Yanga kutokushiriki katika michuano hii katika hatua makundi katika hatua kubwa kama hii kwa miaka 25 huenda asifanye vizuri. Nini kilikuwa kinakuaminisha na kusema hawa watalia kwenye hata kule kwao watalia, hapa watalia? Nini kilikuwa kinakuaminisha kutoa kauli kama hizi?
Tofauti pekee kati ya wasemaji wote wa mpira wa miguu nchi hii na mimi mpira naosemea nimeusomea na ujua vizuri mpira. Na hata wakati tulipangwa na Mamelodi Sundowns nilifanya tathmini ya kuwaona Mamelodi, nikafanya tathmini ya klabu yangu ya Yanga na nikawaambia ndugu zangu waandishi wa habari, Yanga hakuna timu ya kuisumbua. Hata hiyo Mamelodi mliokuwa mnaitaja, mnaisifia, mnaikuza, na of course ni moja ya timu nzuri, lakini kwa Yanga ya msimu huu ilivyokuwa, ilikuwa inaweza kucheza na timu yoyote ile barani Afrika na ikapata matokeo mazuri. Nyinyi wote ni mashuhuda, sipendi kurudia sana kilichotokea kule Afrika ya Kusini. Wote mmeona, mmeangalia mpira, lakini mmeona dakika 90 za hapa nyumbani, mmeona 90 za South Africa, mmemsikia kocha wao Rulani, one of the best coach barani Afrika, akikiri kwa kinywa chake kwamba Yanga iliweza kumdhibiti kwa michezo yote miwili home and away. Yanga ilicheza vizuri, imecreate nafasi, lakini kwa bahati mbaya mpira mchezo wa katili tumekwenda kutoka kwenye hatua ya penalty. Mimi nilikuwa naiamini timu yangu na hii itakuwa funzo kubwa kwenu wote nyie. Hii timu inayoitwa Yanga ni kubwa mno kudharauliwa, ni kubwa mno kushushiwa heshima kwa timu yoyote barani Afrika. Yanga itakwenda kuhukumiwa kwenye pitch. Yanga huwezi kuichambua na ukapata majibu hapo kwamba Yanga ni ndogo kwa timu fulani. Yanga haijawahi kuwa timu ndogo, Yanga ni timu kubwa, na ujumbe tuliotoa kwa Mamelodi ukawe funzo kwenu nyie wote na wachambuzi wote kwamba hii timu inaitwa Yanga ni kubwa kuliko mnavyoifikiria. Yanga sio tu timu unaweza ukakaa mbele ya maiki yako ukaizungumza utakavyo. Hii ni timu kubwa ambayo ina historia kubwa, imepita watu wengi hapa, ina hisia za watu wengi nyuma yake. Haiwezi kuwa timu ndogo kwa Mamelodi, haiwezi kuwa timu ndogo kwa timu yote barani Afrika. Kwa hiyo naamini tumetuma ujumbe mzuri na nyinyi wote ni mashuhuda wa hilo.
Ali, ni hatua kubwa ambayo mmeweza kufika ya robo finali, labda mmeweza kujifunza nini hasa
Tuliojifunza mengi hatuwezi kuyazungumza hapa kwa sababu ni mambo ya kiutendaji zaidi. Tunarudi ofisini kwenye meza yetu kwenda kuangalia nini tuboreshe kwa msimu ujao. Lakini kwa sasa hivi itakuwa ongo tukianza kupanga mipango ya Champions League ijayo wakati bado ligi haijamalizika. Ili uende kwenye Champions League msimu ujao lazima uwe bingwa hapa wa ligi yako. Kwa hiyo focus sasa hivi Young Africans ni kutoa ubingwa wa ligi ambao tunaogombea, kutoa pia kombe la shirikisho la Azam, tuweze kutetea mataji yetu, alafu baada ya hapo sasa tukaanze kufanya tathmini ya haya ambayo tumejifunza na nini tunahitaji kwa msimu ujao.
kuelekea katika barua ambayo mmeelekea kuappeal? Mpaka sasa hivi mmefikia hatua gani hasa? Mmeonyesha kwamba mnataka kuappeal au mko serious katika kuappeal?
Sio tumeonyesha tayari Young Africans imesha appeal kwa CAF. Tayari tumeshatuma barua yetu kwa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika na ibakia kwao sasa kufanya maamuzi. Ila sisi kama club official kabisa tayari tumeshatuma malalamiko yetu. Mjadala umekuwa mkubwa sana na sisi kama club ambayo ni kubwa vile vile hatuwezi kuingia kwenye kujadili hayo mambo ambayo yanajadiliwa mitandaoni. Sisi tumefanya kile ambacho taratibu za club inatakiwa ifanye, kwa maana kama kuna jambo haliko sawa tunawasiliana na CAF, tunawapa ujumbe wetu na wao watajua nini cha kufanya baada ya hapo. Kwa hiyo official Yanga imeshatuma malalamiko yake kwa CAF na CAF wenyewe watajua cha kufanya. Ila sisi kama club tumerudi, tunajiandaa na mechi za ligi sasa.
Okay, ratiba iko vipi kuelekea baada ya gemu za kimataifa?
Yes, tuna mechi ya kombe la shirikisho Dodoma tarehe 10 dhidi ya Dodoma Jiji, na timu itaondoka hapa Dar es Salaam siku ya Jumatatu jioni. Tutaondoka hapa jioni kuelekea Dodoma kwa ajili ya mchezo wa siku ya Jumatano inshallah.
Bali mara nyingi matokeo ya uwanjani huo muonewa huo hujaonewa huwa hayabadiliki, yanabaki vile vile.
Yes.
Yanga ametuma barua CAF, mnataka nini kitokee?
Unajua barua ni mawasiliano kati ya taasisi na taasisi, sio taarifa inayokwenda public. Sasa hivi tumefanya mawasiliano ya ndani ya Yanga na CAF. Tulichokitaka, tulichokiongea, tulichokilalamikia kipo ndani ya barua ile. Si jambo la kiweledi kuja kuexpose tumeandika nini, tumetaka nini kitokee. Ni mawasiliano ya ndani taasisi kwa taasisi. Ikishafikia hatua ya kutolea maamuzi mtakuja kuyaona inshallah.
Zile hasira ambazo zilizoonyeshwa na kocha Gamondi ni timu nzima, uongozi mzima au ni kocha tu?
Hasira zipi hizo?
Za kocha ile kama jana baada ya game kuonyesha kwamba ameumizwa na matokeo yale uwanjani.
Sio tu kocha. Kocha ametuwakilisha wana Yanga wote. Hii timu inaitwa Yanga ina mashabiki zaidi ya milioni 30. Kila mtu ameumia. Kocha amekwenda kuwasilisha hisia zetu. Mchezo wa mpira wa miguu tunasema ni mchezo wa fair play. Mchezo ambao unatakiwa ushindwe au ushinde kwa uwezo wako. Ikitokewa kuna hila zinaingia, mtu mwingine aweze kushinda au kushindwa, hicho kitu kinaumiza. Sasa football watu wanafanya investment kubwa, watu wanajiandaa sana, wanasajili wachezaji wengi. Kwa safari yetu sisi Young Africa tumetoka hapa gharama kubwa kwenda Afrika Kusini, kuweka kambi pale, zote hizo ni kutafuta ushindi. Sasa ikitokea inaingia hila katikati, lazima itaumiza. Kwa hiyo kocha hajazungumza kwa ajili yake, amezungumza kwa niaba ya wanayanga wote na tunamsupport 100%. Alichokizungumza ndio mawazo, na kweli tumeumia, lakini kama club tumefuata taratibu nitakuwa zifuatike na tumeshawasilisha malalamiko yetu. Ila kwa Gamondi sitaki muone kama ni mawazo yake, ni mawazo ya Young Africans wote ambayo sisi tuko nyuma yake, na ndio kitu kilichotokea kweli. Mashabiki wote unaona hapa wako sasa hivi airport kupokea timu yao, sio kwamba jana hawakuumia. Hawa watu wote walikuwa wanawasikia nyie mkiibeza timu yao, lakini waliungana na timu yao na imeenda kufanya kile ambacho nyie wote hamkutarajia. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini tuna nafasi sisi kwenda semi final na tumecheza vizuri dhidi ya moja ya timu bora barani Afrika. Kwa hiyo tulikuwa tuna deserve kwenda pale. Tungeweza kufungwa kwa uwezo, tusingelalamika hapa. Tungeweza kuzidiwa tukafungwa, tusingekuwa tunalalamika au sasa tumeenda CAF. Tunazungumza kwa maana tumejiandaa na tuna deserve kupata matokeo na tulideserve kweli kwenda semi final, lakini ndio imetokea. Kwa hiyo Gamondi nataka muiweke hivyo kwamba alichokizungumza Gamondi amewasilisha hisia za wanayanga zaidi ya milioni 30 duniani kwamba kilichotokea kimetuumiza na hatuko tayari kukichekea, na ndio maana club imechukua hatua kwenye hilo jambo. Asanteni sana.
Mwenyekiti, salamu kwa wachambuzi, salamu kwa wachambuzi.
Asante sana.
Hawa tayari washajisuta wenyewe hawa.
Tayari.
Hawa unaona hapa. Eh bana, nilivyowaambia wachezaji 7 wa Yanga wanacheza kikosi cha kwanza. Mna mtu ana swali hapa?
Hawana.
Mnabisha bado?
Kiukweli wengi tulibisha.
Hawatoi hizi.
Sasa hivi na sasa hivi mnabisha?
Hawezi kubisha, hawezi kubisha.
Sha ulile sha yuko wapi?
Mabishana nini?
Si wana kiungo sio bilioni sio ngapi? Yuko wapi?
Tunataka tutume salamu kwa jeshi la Zanzibar.
Ally Kamwe mtani anafurahi sana kwamba nyote mmerudi, hakuna aliyeingia nusu fainali.
Limuongezee V.
Nani amefurahi?
Ahmed Ally.
Ahmed Ally amesema tumefurahi kwa sababu sote tunarudi.
Jana nilikuwa nawaambia wenzako kule, yule bwana mdogo sasa hivi ni kama hayuko sawa kidogo.
Sio masiala.
Ni kama hayuko sawa kidogo.
Tumsikitikie kidogo.
Sasa mimi ni rafiki yangu, anapokuwa hayuko sawa sio kwamba nafurahia, nasikitika kwa sababu naona anapoelekea siko kuzuri. Unajua jambo alilofanya yeye ni jambo ambalo halikutakiwa kufanyika na mtu wa aina yake, na kama angelifanya angeweza kwenda kuchekea chooni, kama ambavyo mara nyingi huwa anafurahia Yanga ikiwa inashinda na kwenda kuchekea chooni, angeenda pia chooni kufurahia.
Tumsikitikie tena.
Kwani huwa anafurahia?
Mara nyingi timu zote hizi sisi tumekwambia Yanga tuko zaidi ya milioni 30 35. Kwa hiyo tunajuana wenyewe wana Yanga. Tunajua wana Yanga. Wewe fuatilia baada ya matokeo, watu wote ambao wamejifanya wameshangilia sana ni wenzetu hao, ila wanajificha kwenye kazi sababu ni riziki. Kwa hiyo huyu bwana mdogo atarudi, nitakuja kuzungumza naye. Mimi binafsi naumia namna ambavyo anakengeuka siku hizi. Nitakuja kumweka chini nimuelekeze. Na ndio maana nimekuwa mwenyekiti kwa sababu ya kutoa elimu kwa hawa vijana wadogo wakae sawa. Sasa hivi naona kidogo kama ngoma inahama sasa, ilikuwa dishi liko kusini linarudi huku mashariki. Sasa hii ni shida kidogo, inabidi niingilie kati nimweke sawa. Sababu jana unajua amezungumza maneno yale, shekhe angeweza kuzungumza zaidi. Eneo la public watu wanamrekodi, angeweza kutoa maneno mabaya zaidi. Kwa level labda hafahamu ukubwa wa nafasi aliyokuwa nayo, angeweza kidogo na kwenda kuchekea chooni huko afu akarudi. Lakini kwa nafasi yake pengine angeweza kuzidiwa na hisia pale, watu wakamrekodi, mambo yakawa mabaya zaidi.
Kwa hiyo unataka kuniambia jana Ahmed Ally aliumia kwa Yanga kutoka pia?
Yule mtu amefurahia zaidi Yanga kutoa kuliko kuumia Simba kutokufuzu. Sio, unaelewa vizuri?
Sijakuelewa.
Kali sana.
Yaani wale wamefurahia zaidi Young Africans kutoka robo fainali kuliko walivyoumia wao kufungwa nje ndani.
Unajua nje ndani unaifananisha na ndoa ya Kiislamu. Ndoa ya Kiislamu, ndoa inaanza hapa ukweni, harusi tunaimalizia kiumeni. Kwa hiyo hawa watu wao wanajua kabisa wapo kwenye ghairi maghudhubi. Kwa hiyo furaha yao wao ni kuona Yanga anafanya vibaya. Lakini tuwaambie sisi tumeingia msimu huu, tumecheza robo fainali na tumeweza kuionyesha Afrika Yanga inafananaje. Na wakati tunakwenda robo fainali tulikubaliana wote na tukatengeneza mpaka na wimbo kwamba iwe Solidarity Forever.
Solidarity forever. Forever.
Lakini tunaamini waliotengeneza huo wimbo wameshajua nani amekengeuka na nani huwa anawaza mambo mabaya ya nchi yatokee. Ameshajua. Unajua unafiki ni ngumu sana kuuficha, hasa ukiwa upo ndani yako. Ni ngumu sana kuuficha. Wamerukaruka, wameonyesha unafiki wao. Sisi hatuna muda wa kudiscuss. Sisi malengo yetu yapo kwenye kuupata uchampioni wa ligi. Na bahati mbaya zaidi, katika safari yetu ya kutetea ubingwa wa ligi, yeye anakuja hivi karibuni. Kwa hiyo furaha aliyokuwa nayo warukeruke sasa hivi. Sisi kama Yanga, kilichotokea Novemba 5 tutakiasahau kwa muda. Tutafute matokeo mengine, ng'ombe wengine, mabango mengine Aprili 21 ikifika.
Supu nyingine.
Yaani ikifika Aprili 21 waambie kabisa Yanga watafuta kila kitu cha Novemba 5. Wataanza kutafuta ng'ombe wengine kwa ajili ya supu, mabango mengine kwa ajili ya kuweka.
Fanye ngamia.
Sasa hivi tuchinje ngamia, tutachinja ngamia.
Sasa hivi tuchinje ngamia. Ng'ombe tushazichoka
Subiri.
Asante sana.
sasa.
Swala muda.
Kuzungumza kwa Watanzania yote na kilichotokea imekuwa gumzo, goli la Aziz Ki dakika 58 kukataliwa na mwamuzi.
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na safari nzuri kwenda na tumekuwa na safari nzuri wakati wa kurudi. Tunashukuru Mungu tumekuwa na mashindano mazuri kwenye CAF Champions League msimu huu. Tumeishia kwenye hatua ya robo finali na hapo imekuwa mwisho wetu, tujaweza kuendelea kwenye hatua inayofuatia. Tutoe pongezi zetu za dhati kabisa kwa benchi la ufundi la klabu ya Young Africans chini ya Master Gamondi kwa kazi kubwa ambayo wamefanya kuiandaa timu kutoka hatua ya awali mpaka robo finali. Tutoe pongezi zetu za dhati kabisa kwa wachezaji wetu wote wa Young Africans ambao walimwaga jasho kwenye CAF Champions League msimu huu, lakini wa kipekee kabisa tuwapongeze sana mashabiki wa Young Africans, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ambao walikuwa pamoja na timu kuanzia hatua ya awali mpaka hatua ya robo finali. Nasema mpaka robo finali kwa sababu tumeondoka nao wengine kutoka Dar es Salaam mpaka Afrika Kusini wameenda kuishangilia timu, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza qualify kwenda kwenye hatua ya nusu finali. Kubwa ni mchanganyiko wa vitu vingi, mchanganyiko wa experience.